Yanga kwa sasa hivi Yanga imekuwa ni mabingwa. Of course mimi naweza nikasema ndani ya makaratasi Yanga ameshakuwa mabingwa. Tukiongelea kwenye pitch kwamba lolote linaweza likatokea, lakini mimi naweza nikasema Yanga mpaka sasa hivi ni machampions kwa sababu wameshacheza mechi 23, wana pointi alama 62. Magoli ya kufunga wanao 43. Obviously mimi naweza nikasema kwamba kwa Yanga mpaka sasa hivi kwa asilimia 90, 80, 98, mimi naweza nikasema kwamba tayari washakuwa mabingwa kwa sababu timu ambayo ina compete na Yanga ni ipi? Uzani unaokwenda kushindana na Yanga ni upi? Kwa hiyo naweza nikasema kulingana na performance ya timu yangu, performance ya Azam, wametuacha sehemu kubwa sana. Ligi yetu hii inafahamika, champion ni NBC. Unapoachwa alama 9, 10 kwenye ligi yetu ni nyingi sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba tayari Yanga mimi nawapa ubingwa. Labda Simba tujipange kwa msimu unaokuja.
Shida ya kwenu mpaka unasema msimu unaokuja kati bado mna michezo mkononi, shida ni nini?
Naweza nikasema kwamba kikosi changu sio kipana. Wachezaji quality yao ni ndogo. Kwa sababu ukicompete na Yanga, performance ya Yanga ukicompete na Simba ni vitu viwili tofauti. Wachezaji wa Yanga wana spirit kubwa, unajua kabisa kwamba hii ni timu ambayo inapambania kitu fulani. Simba wachezaji kuna kitu naweza nikasema kwamba wanacho ndani ya mioyo yao, hatuwezi kujua. Aidha uongozi, tunapopiga kelele kuhusu uongozi, wachezaji kuna kitu ambacho nafikiri wanakimisi ndani ya uongozi. Hawana furaha, hawajitumi uwanjani. Tunaweza ukasema kwamba ni quality kubwa ya mchezaji labda hajitumi, lakini aidha kuna kitu kwa sababu ni wachezaji nao wana mikataba ndani ya uongozi wao. Wao hawana ruksa ya kuongea na media, kuongea vitu vya ndani. Mwisho wa siku mimi naamini kabisa kwamba tuwape muda wachezaji wanaohisi kwamba labda muda wao umekwisha waondoke. Uongozi, mimi nahisi kabisa uongozi wangetupisha. Kwa mimi ambaye napiga kelele kuhusu uongozi, uongozi wanashindwa kusimamia majukumu yao ipasavyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kama shabiki ni kuongea kile kitu ambacho nahisi mimi napaswa kuongea, lakini uwezo wa kufanya sina. Lakini najua kabisa kauli yangu, sauti yangu inaweza ikafika sehemu husika na uongozi, aidha wanachama wenzangu wakalifanyia kazi. Mimi naipenda Simba, mimi sio mamluki. Naam.
Bwana, leo mgoli wa Guede umeuona wewe?
Of course, yeah, nime enjoy kwa sababu mimi hii ni burudani.
Umeenjoy?
Na Guede anazidi kujitengenezea confidence kwa sababu mchezaji kama striker anapofunga hasa mechi ya dabi, anakuja kufunga mechi kama hii ya Coast, anazidi kujitengenezea ile mentality nzuri ya kuendeleza kufunga kila siku. Mwisho wa siku kuna baadhi ya watu walikuwa wanamkataa Guede, lakini naamini kabisa muendelezo wanaofanya atakuja kuwa tishio sana kwenye ligi yetu, hasa muendelezo huu wanaoenda nao atakuja kutisha sana.